SWAI G TV, MC Swai G Naji.
Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa SWAI G TV, karibu sana katika mfululizo wa matukio mengi sana tunayokuletea. Yangu majina ni Abdi Mpehe. Nikukumbushe tu tarehe 28 ya mwezi huu Disemba mwaka 2020, tukiwa tunaelekea kufunga mwaka, tutakuwa huku Siha mkoani Kilimanjaro. Tutakuwa na tukio kubwa sana inaitwa Siha Half Marathon, mbio ambazo zimelenga kuhakikisha tunapaza uelewa kuhusiana na ugonjwa wa TB. Lakini kuna mengi sana ambayo yapo huku Siha. Sisi timu nzima ya SWAI G TV tutakujuza mambo hayo yaliyoko Siha ili uweze kuifahamu Siha kwa ujumla. Na hapa leo tupo katika shamba kubwa sana la Kifufu ambalo linafanya uzalishaji wa zao la parachichi. Lipo katika chini ya usimamizi wa kampuni ya Africado. Nipo na miongoni mwa watu ambao wanahusika moja kwa moja katika usimamizi wa shamba hili. Watujuza mengi sana kuhusiana na shamba hili pamoja na uzalishaji wa parachichi katika shamba hili. Karibu sana ndugu yangu. Mambo vipi?
Mambo poa, habari ya kwako Sheikh?
Salama kabisa. Karibu SWAI G TV. Mimi naitwa Abdi Mpehe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Pasco Peter Shayo, ni meneja utawala katika kampuni ya Africado Limited.
Shukrani sana Africado Limited. Naomba utueleze kwa undani kabisa kuhusiana na shamba hili la uzalishaji wa parachichi, limeanzishwa muda gani na aidha madhumuni gani ambayo yalilenga ili kuanzisha uzalishaji wa parachichi katika shamba hili?
Okay, hili shamba kwa kifupi tu ni mali ya chama cha msingi cha Siha Kieyo. Siha Kieyo ndio wanamiliki hili shamba na kampuni ya Africado tumelikodisha kutoka kwenye chama cha msingi cha Siha Kieyo. Na tumekodisha hili shamba kwa miaka 30. Kwa hiyo kwenye uzalishaji hii kampuni ya Africado Limited Kifufu Estate tulianza mwaka 2008, ndio tulianza rasmi kuotesha parachichi katika shamba hili, na uzao wa kwanza wa parachichi ulianza mwaka 2010 ambao tulipata tani 5. Kwa tulienda hivyo hivyo kuanzia 2010, 11 inaendelea kuongezeka kadiri miaka inavyokwenda.
Okay, mtuambie sasa kwa mwaka hapa huwa tunafanya uzalishaji wa kiasi gani, lakini hali kadhalika upande wa masoko, kwa sababu tunajua parachichi ni zao ambalo lina masoko mengi ndani na nje ya nchi. Kwenye mabase wapi kaka?
Uzalishaji katika shamba hili mara nyingi huwaga tunatumia containers katika kupaki matunda yetu. Hizi containers za baridi. Kwa hiyo tutapaki matunda yetu kwenye containers za baridi na tunasafirisha kwa njia ya meli mpaka Ulaya. Parachichi ambazo tunazalisha hapa tuna target soko la Ulaya. Kwa parachichi zote asilimia zaidi ya 95 zote tunauza nje ya nchi. Hizo zinazobaki kama asilimia 5 nasema either zinakuwa rejection ambazo zinakuwa ni wastage, au kwa mwaka huu tumeweza kupata bahati, kuna viwanda ambavyo vinakamua mafuta ya parachichi viko Iringa. Kwa hiyo hiyo asilimia ambayo inabaki iko either kati ya asilimia 5 mpaka 10 au 15 ndio rejection percentage yetu hapa. Yote hiyo tunapeleka katika kiwanda cha kukamua mafuta ya parachichi.
Okay. Tukiangalia mfumo wa uzalishaji wa parachichi, nyinyi huwa mnapata changamoto gani hasa katika uzalishaji wa parachichi, tukilenga changamoto za kimazingira? Tunajua hii ni sehemu ambayo ipo sehemu ambayo ni milimani, huwa mnapata shida gani katika uzalishaji?
Huku hatuna changamoto kubwa sana za kimazingira. Wakati kiongozi wetu, director wetu alipokuwa anatafuta sehemu ya kuotesha parachichi, aliangalia sehemu ambapo altitude inaendana na uzalishaji wa parachichi. Na maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro tumebarikiwa sana kuwa na maji. Na tumeinvest sana kwenye miundombinu ya maji hapa shambani, na maanisha mabwawa pamoja na boreholes. Kwa hiyo changamoto za kimazingira hatuna sana, either if kwa sababu sisi hapa tumepakana na hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Changamoto kubwa ni wanyama ambao wanatoka kwenye hifadhi kuja shambani. Tembo wanatusumbua sana. Hawali parachichi lakini wanaharibu miti ya parachichi. Na nyani wanatusumbua sana. Shida ya nyani, hali parachichi, haharibu miti, kazi yake anakung'uta parachichi zinadondoka kutoka kwenye miti. Kwa hiyo unakuta tunakuwa tunapata losi kwa kupitia hao wanyama ambao wanatoka katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro.
Okay. Sasa tukiangalia swala zima la uhifadhi wa mazingira, lakini tukigusia upande wa corporate social responsibility, natamani sana kujua kampuni ya Africado Limited huwa inafanya nini katika kutekeleza wajibu wake wa corporate social responsibility.
Cha kwanza, ili shamba tuko chini ya chama cha msingi.
Kwa hiyo tunashirikiana na chama cha msingi kwenye kufanya mipango ya maendeleo ya kijamii kila mwaka. Kwa kila mwaka tuna kikao chetu cha bodi ya uongozi wa shamba pamoja na bodi ya chama cha msingi. Tunakutana, tunaamua ni mradi gani tunatekeleza ndani ya huo mwaka. Kwa kama mwaka huu tuna mradi wa shule ya sekondari ya Dahani, tunatengeneza bwalo la wanafunzi la kula chakula, mradi ambao ndio umeanza sasa hivi kufanyika. Yeah, huo ndio mradi ambao tumeamua kwa mwaka huu sisi pamoja na chama. Lakini ukiacha miradi mipango ambayo tunafanya na chama, kuna ile mipango ya kwetu sisi wenyewe ya kushirikiana na vile vijiji 7 ambavyo vinazunguka shamba hili. Vijiji vyote 7 mara nyingi kila mwaka nakutana na wenye viti wa vile vijiji katika kuzungumza na wenyewe, kujua biashara hapa, kujua maendeleo ya hapa. Kwenye mazungumzo yetu, kwenye vikao vyetu, tunaanza kuona changamoto ambazo zinawakabili. So, tukisha bainisha baadhi ya hizo changamoto, baadaye tu wanakuja na maombi yao rasmi ya baadhi ya miradi ambayo wanaomba yatekelezwe. Na kwa siku za hivi karibuni tumesaidia katika ujenzi wa choo cha shule ya Moniko. Pia tumesaidia katika ujenzi wa jiko la shule ya msingi Ngaroni. Yes, tumewasaidia katika ujenzi wa jiko la shule.
Hakika mnafanya mambo ambayo yanavutia, lakini ni masuala ya msingi yatasaidia jamii. Ninatamani kujua sana nyinyi hapa kampuni ya Africado mmefanya nini katika kuhakikisha mmekuwa sehemu ya kupambana ama kutatua changamoto ya ajira kwa Watanzania, hasa wakazi wa wilaya ya Siha, kwa maana ya mmeajiri watu wangapi hapa?
Mara nyingi hapa shambani tuna misimu miwili. Kuna msimu mkubwa na msimu mdogo. Na ninapozungumza msimu, namaanisha msimu wa kawaida tunakuwa na wale wafanyakazi ambao ni permanent. Katika shamba la Kifufu tuna wafanyakazi ambao ni permanent 186, na katika shamba lingine ambalo ni part ya hii kampuni inaitwa shamba la Gararagua tuna wafanyakazi 150 ambao ni permanent. Sasa wakati wa msimu mkubwa ambao ni wa kuvuna, ambao ni kuanzia mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 mwishoni na mwezi wa 12 wote, tunakuwa na idadi ya wafanyakazi mpaka 600 wameajiriwa hapa.
Nadhani ni idadi kubwa sana ambayo hakika inatosha kabisa, lakini pia mnaweza kufanya namna gani kuongeza, sababu Siha ina wakazi wengi, si ndio?
Ndio, si na wakazi wengi na
Naam, ni matumaini yangu umejifunza mengi sana kuhusiana na uzalishaji wa zao la parachichi unaofanyika katika shamba hili la Africado ulioko katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, pembezoni kabisa na mlima wa Kilimanjaro. Yangu majina ni Abdi Mpehe na hii ni SWAI G TV. Endelea kuwa nasi, kuna mengi sana utayafurahia. Enjoy. Katika upande mzima wa kumanage mashamba yenu kuhakikisha muda wote mnapata mazao ya uhakika, lazima tunafahamu kuwe na kilimo ambacho kinategemea umwagiliaji, si ndio? Nyinyi huwa mnafanya vipi katika kumanage umwagiliaji katika shamba kubwa lenye zaidi ya ekari 130?
Okay, kwa upande wa shamba letu tunachokifanya kwenye upande wa umwagiliaji kwamba kwanza kabisa tuna mabwawa ambayo yanapatikana hapa shambani, tuna mabwawa matano. Lakini haya mabwawa mara nyingi tunatumia kwa ajili ya kukusanya maji hasa kipindi kile cha mvua. Ukiangalia ukanda huu wa Kilimanjaro ni ukanda ambao huwaga unapata mvua nyingi na ukame ni kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo kile kipindi cha mvua sisi tunachokifanya ni kukusanya yale maji ya mvua kuyajaza kwenye yale mabwawa ambayo yanatusaidia hasa kipindi cha ukame kwa ajili ya kumwagilia shambani. Lakini pia kipindi hicho ambapo tunamwagilia shambani, kuna miundombinu ambayo iko shambani, sio kwamba tunajitwisha ndoo kichwani tunaenda kumwagilia shambani. Kuna miundombinu ambayo iko shambani na kwenye shamba letu kuna eneo ambalo tunatumia drip irrigation, lakini kuna eneo lingine ambalo tunatumia sprinkler irrigation. Lakini shamba la drip irrigation ni kama hili hapa, hizi ni zinaitwa hydrant, ambayo hii wakati ile timu ya irrigation inakuja kumwagilia kama labda wako block let's say namba A1. Kwa hiyo anakuja Kwa kuangalia block yetu ilivyo, anaangalia A moja ni ipi, anaifungulia. Kwa hiyo at a certain time, labda kama ndani ya masaa mawili wanakuwa wamemaliza kumwagilia block, wanabadilisha block nyingine. Kwa hiyo ndio system inayotumika hapa kwenye umwagiliaji. Lakini pia naweza kukuonyesha kwamba pamoja na kwamba tuna hizo hydrant kwenye hili shamba ambalo tuko hapa ni shamba ambalo linatumia drip irrigation.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kukuonyesha kwamba hizo drip irrigation ziko namna gani ambazo tunazitumia kwenye kumwagilia hili shamba hapa shambani.
Sawa sawa. Tuweze kuziona kabisa. Zinafananaje drip irrigation hizo?
Drip irrigation tunazungumzia kama unavyoona, hizi ndo drip zetu.
Ndio ndio.
Na hizi drip zina vitundu ambavyo vinakuwa vinatoa maji.
Okay.
Kwa hiyo kipindi vijana wamefungulia kule, vile vitundu basi inaonyesha kwamba kiwango cha maji kitakachohitajika ni kikubwa.
Sana. Ndio. Okay.
Lakini kabla hatujanyeshea au hatujaruhusu vijana kuja kumwagilia, huwa tunachimba mashimo shambani kwa ajili ya kuangalia kiwango cha unyevu shambani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukishachimba, tunachukua udongo huu, tunaumenya hivi. Ukimenya udongo wako ukatengeneza yani ribbon ya namna hii, ina maana kwamba hii boring tunasema, ina maana udongo wako una maji mengi ya kutosha. Lakini ukifanya hivyo ukaona unaachia, ujue basi udongo wako umeshakuwa mkavu, hilo shamba linahitaji kunyeshewa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mbinu ambayo tunatumia. Lakini pamoja hii ni mbinu ya asili ambayo inaweza kaifanya mkulima yeyote.
Sawa sawa.
Lakini kuna ile mbinu ya kisasa ambayo tunatumia tensiometer. Unaichomeka sehemu kama hii, inakupa kiwango cha unyevu kilichoko kwenye hiyo eneo.
Sawa sawa. Tuangalie na ubora wa matunda yetu ambayo ni process zote hizo.
Okay, kama unakumbuka kama nilivyosema kwamba kwenye zao la parachichi tuna misimu miwili ya uvunaji. Kuna msimu mkubwa ambao unaanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9, miezi mitatu. Lakini tuna ule msimu mdogo ambao ni wa mwezi wa 12. Kwenye msimu wa mwezi wa 12 ambayo matunda tunategemea kuyavuna kwa sasa hivi ni matunda kama haya hapa. Haya tayari yameshakomaa. Kwa hiyo hapa tunaweza haya ukiyavuna yako katika kiwango ambacho unaweza ukavuna ukapeleka sokoni. Na kabla hatujafikia hatua ya kuvuna, kuna huwa tunafanya moisture test, yani tunapima kiwango cha maji yaliyo kwenye ile tunda. Kwa maana kwamba unapolipima, ukiona ukipima ukapata una asilimia 74 au 70, 72 kati ya asilimia 100, hilo tunda ina maana kwamba maji yake yamepungua kwa asilimia either 16, 14, 18, hilo tunda unaweza ukalivuna. Ina maana kwamba ile dry matter, kiwango cha mafuta kimeshakuwa kikubwa, hata likienda sokoni
Ndio.
litakuwa ni zuri kwa mlaji. Kwa hiyo ndio tunakifanya.
Okay.
Lakini ukija kwenye matunda ya msimu ya mwezi wa 10 ya mwezi wa 6, tunasema matunda ya msimu mkubwa ni haya machanga ambayo maua yake tulianza kuyapokea mwezi wa 8.
Ndio.
Mwezi wa 8 wa 9 ndio tulianza kupokea haya maua. Kwa hiyo kufika mwakani mwezi wa 6 haya matunda yatakuwa tayari kwa ajili ya kuvunwa. Kwa hiyo unaona parachichi kutoka kuitunza kwenye maua mpaka kufikia hatua ya kuvuna ni miezi 9 mpaka 10.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimependezewa na umeongelea swala la ulaji na mafuta. Utudokeze, najua una utaalamu na kuhusiana na parachichi. Matumizi ya parachichi, manufaa yake kwa matumizi ya binadamu ni yapi hasa parachichi?
Parachichi ina faida nyingi sana kwa binadamu.
Ndio. Ndio.
Kama tunavyojua chakula.
Ndio.
Lakini pia tuseme sio faida, ni matumizi.
Matumizi, eh?
Kuna chakula, lakini kuna mafuta.
Ndio.
Lakini pia kwa miti hii kama unafanya pruni unapata kuni.
Okay.
Ya, pia kwa haya majani ya dondoka dondoka humu yanatengeneza samadi, mboji tuseme, hii ambayo inasaidia kutunza kiwango cha unyevu na pia inazuia hii sehemu ya parachichi chini isiweze kuotaota majani.
Okay.
Lakini ukija kwenye faida halisia ya zao la parachichi kwa binadamu, kwamba inapunguza kile kiwango cha rehemu cholesterol ndani ya mwili. Lakini pia wengine wanatumia kama dawa, zile mbegu zake zinasagwa ule unga wake. Kwa hiyo unapokunywa chai unaweza ukatumia kama wengine wanatumia zile kokoa nini, kwa hiyo unaweza ukaweka hii kama kokoa yako ukaitumia nzuri tu ambayo inakuwa na faida za vitamini vingi ndani ya mwili wako.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuna manufaa tupo nayo karibu kabisa hapa. Aha. Tunapoendelea chini huko.
Na kingine ambacho tunaweza kuzungumzia kwenye zao la parachichi, kama unavyoona tulivyokuwa tunazungumzia habari za pruning.
Ndio.
Hii ni pruning imefanyika. Ukiangalia huu mti kwanza ulikuwa unatoka nje, lakini kilichofanyika ukakatwa. Umekatwa hapa, halafu yanaanza kutoka haya machipukizi. Mti wa namna hii hauwezi ukazeeka mapema kwa sababu unakata halafu unachipua pia. Lakini ukija ukiangalia hata sehemu zingine ambazo zimekatwa ni za huku ndani. Kuna sehemu zingine huko zimekatwa kwa ajili ya kufungulia huu mti uwe na hewa. Hata ukiangalia huko wazi na matunda unayapata kila mahali.
Ndio. Ndio.
Huu mti ungekuwa umeziba, means kwamba haya matunda tunayaona huko ndani yasingekuwepo kwa sababu singekuwa na sehemu ya hewa. Kwa hiyo inasaidia sana unapofanya pruning, inasaidia sana kutunza kiwango cha ule muda huu mti kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo na pia ukija ukiangalia tumeupaka kitu kama rangi.
Hii rangi ni rangi tu tumechukua hizi white emulsion za madukani tukachanganya na chokaa, lakini pia tumechanganya na dawa moja inaitwa copper oxychloride. Hii ni kwa ajili ya kuzuia fungal disease. Yes, lakini hii ni kwa nini tunapaka hii rangi nyeupe? Kwamba inasaidia huu mti pale ambapo ulikata baada ya kuoza uweze kufyonza ile mionzi ya jua alafu ende kusustain. Unakuwa na nafasi kubwa sana ya kuchipua haraka, tofauti na mti ambao ulikatwa tu kaachwa, ambao unaweza ukaoza mwisho wa siku ule mti usichipue tena.
Sasa kwa namna hii tunatarajia labda kwa haraka haraka unadhani mti mmoja peke yake kutoa mazao ya parachichi kwa kiasi gani?
Mti mmoja kama umeweka vizuri unapata matunda kuanzia 200 na kuendelea.
Okay, mti mmoja.
Kwa mti mmoja kuanzia 200 ambayo tunasema kwamba hicho ndio kiwango tu cha kawaida cha uwekaji, kuanzia 200 na kuendelea.
Bwana see.
Na ni mengi of course kulingana na namna ambavyo unafanya management ya mti wako.
Sasa bwana unafanya uzalishaji mkubwa sana, hongereni sana.
Yeah.
Kuna jambo jingine kule chini umesema kuna nini?
Kule kuna mashamba mengine ambayo tumeweka sprinklers za umwagiliaji ambazo na zenyewe kazi inayofanya ni kuwezesha umwagiliaji, lakini zile maji yake yanasambaa zaidi ukilinganisha na hii ya drip ambayo ina specifically inakuwa sehemu kwenye zile line ambazo umeweka.
Okay, wacha tukaone.
Ndani kuna mashine ambayo hii mashine ndio tunaitumia kwenye umwagiliaji. Hii mashine kwa wataalamu wanasema kwamba ni filter house. Kwa hiyo wakati kipindi ambacho tunakuwa tunanyeshea, tukishafungulia maji tukishaifungulia hii na maana inapokea maji kutoka kule bwawani. Na zile bwawa tumezitega sehemu ya mwinuko ambapo maji yanakuja kwa njia ya gravity. Kwa hiyo ikishafika hapa kuna system ambayo kuna head control 1, head control 2 and 3 ambazo hizi ukishaziruhusu zinaruhusu maji kwenda kwenye block. Kwa hiyo kule kwenye shamba husika mtu anamwagilia maji pale inapokuwa imesharuhusiwa huku. Kama huku haujaruhusu maji kuondoka, ina maana kule hata kule shambani hawezi akapata maji. Kwa hiyo hii mashine ndio inayofanya kazi hapa shambani.
Mazao yetu huwa mnafanya katika control wadudu mbalimbali wasiathiri na kushambulia matunda ya parachichi.
Kwanza kuna njia mbalimbali ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba tunapunguza kiwango cha wadudu shambani. Kwanza kabla hatujafanya kazi yoyote ile, aidha ya kupiga dawa au kitendo chochote kile cha kuwazuia wadudu, kwanza kuna njia ambayo inatuwezesha sisi kujua ni kiwango gani cha wadudu walioko shambani na ni aina gani ya wadudu waliopo. Sasa ambayo inaitwa ni scouting. Hiyo scouting ni kutembea shambani kulingana na maeneo ambayo tumeyatenga sisi wenyewe, tumeweka mitego ya kuwakamata wale wadudu. Kwa hiyo vijana ambao ni wanajua au aina ya hao wadudu wanapita wanaangalia hao wadudu, alafu wanaandika, wanachukua rekodi ya idadi ya wadudu ambao umewapata, na inafanyika kila wiki mara moja. Kwa wiki moja tumetenga siku moja ambayo tunaifanya kwa ajili ya kupitia hii mitego na kuangalia idadi ya wadudu waliopo. Kwa hiyo wakishaleta hiyo taarifa, sisi tunaangalia hawa wadudu wapo kwa kiwango gani, na kile kiwango kinatuwezesha sisi kuchukua maamuzi ni nini kifanyike shambani. Kwa mfano, hata wale wadudu kuna kiwango. Tunapozungumzia mdudu kama FCM, kuna kipindi ambapo unapata wapo wengi kipindi cha matunda, lakini kuna kipindi ambapo unapata ni wengi kipindi ambacho sio cha matunda. Sasa kipindi cha matunda ukipata kwenye mtego mmoja una wadudu hao watano, ina maana kwamba hiyo ni high risk. Lakini kipindi ambacho sio cha matunda kinapanda mpaka wadudu 10. Ukipata wadudu wapo 10 kwenye mtego mmoja, ina maana kwamba hiyo ni high risk. Kwa hiyo sisi tunafanya monitoring au tuna take action decision making kulingana na kiwango cha wadudu ambao tumewakuta na kipindi husika. Kwa mfano kwa matunda tunayoyaona hapa, ukiangalia kwa kikubwa cha matunda yetu hapa yanaonekana ni matunda ambayo hayajaathiriwa na mdudu yeyote. Lakini pia ukija kwenye tunda kama hili hapa, hili ni tunda ambalo tayari kuna mdudu aliliathiri tena likiwa bado ni changa. So unaona limeshatengeneza makovu. Ina maana hapa kuna aina mbili za wadudu ambao walishambulia hili tunda. Cha kwanza kuna mdudu ambaye alidunga likiwa bado ni changa, alafu wakati inaendelea kukua akaja mdudu mwingine, kwa sababu tayari kulikuwa na upenyo wa kuingia mdudu mwingine, akaingia hapo hapo. Kwa hiyo hili tunda likashindwa kulikava kama sehemu zingine ambazo kama sehemu hizi. Hapa kuna mdudu alichoma likiwa bado ni changa, lakini likarecover. Lakini sehemu kama hii baada ya kuwa limedungwa na mdudu wa kwanza, akaja tena mdudu mwingine akadunga, kwa hiyo kidonda kikaa kikubwa kiasi kwamba likashindwa kulikava. Na mara nyingi wadudu ambao wanasababisha hii hali ni wale wadudu ambao tunaita fruit spotting bugs. Wanadunga matunda yakiwa machanga sana. Hata hii tunaliona ni kubwa.
Ndio.
Yaani yakiwa machanga sana, hapo ndo wanaanza kufanya uharibifu. Kwa hiyo kila tunda linapokuwa, kama ni mdudu wetu ndo alidunga hilo tunda, Kila linapokuwa lile kovu linapona linapona, mwisho wa siku linaisha. Lakini kama lidunga alafu akaja mdudu mwingine tena akadunga, mwisho wa siku kinachotokea ndo hiki. Lakini pia kingine, huyu mdudu ambaye tunamzungumzia FCM, yeye anapenda matunda ambayo yameshafikia hatua hii, ambayo yameshafikia hatua ya komaa. Unajua ni kwa nini anafanya hivyo? Kuna FCM wa aina mbili, kuna jike na dume. Wakati tunda limefikia hatua ya komaa, jike yeye anahisi harufu ya chakula. Jike kazi yake ni kutafuta chakula kwa ajili ya kurekebisha uzaliaji. Kwa hiyo akishaanza kuhisi harufu ya chakula, anakuja kwenye ile tunda, anaweka kituo. Kwanza anataga mayai hapa, alafu yale mayai yakianguliwa anatoboa, anaingia ndani. Hiyo ndo jike anafanya kazi. Lakini dume yeye kinachofanyika wakati jike limeshakuja kwa ajili ya kutafuta chakula, dume mahala popote lilipo linaanza kusikia harufu ya jike. Kwa hiyo likisikia harufu ya jike lenyewe linakuja kwa ajili ya kufanya mating. Kwa hiyo likishafika ile sehemu, kama uliweka mitego yako au ulifanya protection either ya dawa ya nini, ndio kipindi ambacho unaweza ukamkamata yule dume. Na sisi control yetu tunayofanya huku ni kwa ajili ya kupata madume mengi ili tupunguze uzalianaji. Kwa hiyo ndo tekniki ambayo tunazitumia za kibiolojia kwa ajili ya kupunguza hawa wadudu badala ya kupiga dawa ambazo zinakuwa zinaathiri afya za wanadamu, za walaji na viumbe hai wanaopatikana eneo husika.
Kwa ufupi tunasema tunakidhi afya za watumiaji wetu.
Yeah, tunazikidhi kwa kweli.
Sawa sawa. Hiyo nzuri sana hiyo. Asante. Naam, bila shaka umeenjoy na kufurahia mengi sana kuhusiana na uzalishaji wa zao la parachichi unaofanyika katika shamba la Africado hapa wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Nikusihi tu endelea kuwa nasi kupitia SWAI G TV, kuna mengi sana ambayo tutakujuza. Yangu majina ni Abdi Mpehe, asante kwa kuwa nasi.
Na lengo la kuisaga hii miti ni kutaka kutengeneza mbolea ambayo inatokana na hii miti yetu. Kwa hiyo mara nyingi tunashauriwa tutumie mbolea za asili ambazo tunasema ni zile organic fertilizer ambazo zinapatikana kwenye udongo, muda mwingine inatokana na miti iliyooza ndo kama hii.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufanya pruning shambani, ile miti baada ya kuitumia kama kuni, sisi tunaisaga alafu inaozea huku inakuwa mbolea.
Ndio. Ndio. Okay. Mbolea.
Kwa hiyo hii inasaidia pia kutengeneza shamba lako kuwa na nutrient nyingi ambazo zinasaidia kwenye uzalishaji wa hii zao la parachichi.
Ndio.
Ndio maana unaona hata kama tutumii mbolea sana, lakini ukiangalia hali nzuri ya miti ni kwa sababu inasaidiwa na matunda mazuri yanaonekana, miti inachipua vizuri ni kwa sababu ya hali tunayoiona.
Ndio. Matunda mazuri yanaonekana. Ndio, ndio. Lakini inaonyesha kabisa kuna manufaa makubwa katika hizi mbolea asilia, si ndio?
Mbolea za asili ni nzuri sana. Kwanza faida ya mbolea za asili tunasema kwamba ni mbolea ambazo zina decompose kidogo kidogo.
Ndio. Ndio.
Alafu hata wale microbes wanakaa kwenye udongo kwa muda mrefu na zinafanya kazi kwa muda mrefu.
Ndio.
Yaani ni nutrient ambazo una uhakika hazichoshi shamba.
Sawa sawa.
Udongo hauchoki kirahisi. Na uzuri wa hizi zile nutrient zote unazipata ziko humu. Ukizungumzia zile major nutrients NPK unazipata.
Ndio. Okay.
Ukizungumzia zile macronutrient, micronutrient zile ndogo ndogo unazipata.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mbolea za asili zina faida kubwa sana, japo zenyewe zinafanya kazi ndo kidogo kidogo ukilinganisha na hizi mbolea za viwandani ambazo tunasema za viwandani ni wadudu ambao tayari umeshawatengeneza. Kwa hiyo ukishawafikisha kwenye udongo wana act faster. Huo ndio tofauti wa hizi mbolea za viwandani na mbolea za asili ambazo tunazitengeneza.
Na mbolea za asilia.
Lakini za asili ni faida kubwa zaidi kuliko za kienyeji, za viwandani. Japo za viwandani zina matokeo ya haraka ukilinganisha na zile za.
Mimi nataka nasifu kwa kitu kimoja. Mmejitahidi sana katika kuhakikisha mashamba yenu pia yanakuwa na muonekano mzuri, yani kwa maana arrangement imekaa vizuri, miti imepangwa vizuri, hata kwenye usimamizi unaweza kuangalia kana kwamba mtu hata ukiwa unakuja kwa ajili ya kusupervise ama kuangalia shamba lako, wewe mwenyewe unavutiwa na mazingira ambayo unaona. Hongereni sana kwa hichi mnachokifanya.
Asante sana. Hata ukiangalia hii miti tumeipanga kwa spacing ambayo iko recommended. Kwamba ukiangalia kutoka mti mmoja mpaka kwenda mti mwingine, hapo tunazungumzia mita 4.
Okay.
Lakini kutoka mstari kwenda mstari ni mita 8.
Sawa.
Kwa hiyo hapo inakusaidia kujua shamba lako, yani unaweza ukajua kwamba hekta yangu ina miche mingapi na katika mpangilio upi, kuliko kuwa na shamba ambalo halina mpangilio mzuri.
Yaani hata management yake inakuwa ni ngumu.
Na hekta moja inaweza kuwa na ukubwa wa miti mingapi?
Hekta moja ina miche 313.
Okay.
Hiyo ndo huo ndo ukubwa wa hekta.
Kwa hiyo kwa kukadiria hekta 138 37 itakuwa
Na saba. Ukizidisha kwa 313 unajua idadi ya miche tulionayo hapa.
okay, sawa sawa.
Kwa hiyo sio uchawi, ni kitu kiko wazi.
Sawa sawa.
Hili ndo bwawa ambalo hili linavuna maji ya mvua ambayo inatoka kwenye majengo tulionayo hapa ofisini. Lakini pia unaona hili bwawa haturuhusiwi kwa ajili ya kuogelea, lakini bahati nzuri tunaona viumbe wengine wamepata makazi. Sasa ndo faida ya kutokutumia madawa kwenye shamba kubwa kama hili, kiasi kwamba ungekuwa unatumia madawa hata bata maji tunaoona humo wasinge kuwemo. Kwa hiyo wamegeuza ile imekuwa kama bwawa lao. Yaani inapendeza kwa kweli, hata kweli unahisi kama uko baharini. Na hii fence kwa kweli inazuia hapa mtu asiingie, mtu asiogelee.
Sawa.
Kwa lipo kwa ajili ya matumizi ya shambani, sio kwa ajili ya
Vipi, hamjaona fursa ya uzalishaji wa samaki katika mabwawa makubwa kama haya?
Hapana, kwa kweli hatuwezi tukafuga samaki kwa sababu ukishafuga samaki utaruhusu watu waingie bwawani na hili ni hatari. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukaanza kutengeneza vifo vingi vya watu na hapa huna boti. Kwa hiyo ukitengeneza, ukiweka samaki uanze kununua boti.
Kwa hiyo
Hizo ni kazi nyingine za uwekezaji.
sawa sawa, haya ni mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji pekee.
Kwa ajili ya umwagiliaji pekee yake.
Haya bana, safi sana. Hongereni sana.
Asante sana.
Bwawa kubwa namna hii ni kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji ambao unafanyika katika mashamba haya ya uzalishaji wa parachichi. Parachichi inahudumiwa, parachichi inamwagiliwa, parachichi inatunzwa katika mfumo ambayo inaleta manufaa kweli kweli. Hii ni SWAI G TV, kuna mengi sana ambayo tumekuandalia. Ungana nasi, endelea. Njoo, njoo, njoo. Tupo katika eneo ambalo miche ya parachichi inaandaliwa ili iweze kupandwa katika mashamba mbalimbali. Sasa mtaalamu wetu atatujuza ni nini ambacho kinafanyika kuanzia hatua za awali, kwa maana ya aidha mbegu mpaka hapa ilipofikia. Karibu.
Asante sana. Okay, kwa ufupi katika uandaaji wa hii miche ya kupanda shambani, kwanza kabisa tunatumia mbegu ambazo tunazikusanya huko mitaani za haya matunda ya asili. Tukishakusanya zile mbegu, tunakuja tunaziotesha kwenye hii mifuko ambayo tumeiona hapa. Na kwanza kabisa tunaangalia kwenye huo udongo. Udongo tunaotumia hapa ni udongo ambao umechanganywa, ni udongo ambao una uwezo wa kuhifadhi unyevu lakini sio kuhifadhi maji kwa kiwango kikubwa. Lakini pia sio udongo ambao unapoteza maji kwa urahisi. Sasa kwenye upande wa udongo ambao tunatumia hapa, tumejaribu kubadilisha udongo kwa sababu zao la parachichi linaathiriwa na ugonjwa mmoja unaitwa root rot disease, yani kuoza kwa mizizi. Kwa udongo ambao tumeutumia ni udongo ambao hauwezeshi kutwamisha maji, ina maana ukinyeshea kinachobaki ni kiwango kikubwa cha unyevu. Kwa hiyo ni udongo tu wa kawaida ambao tumetumia udongo wa masalia ya majani yaliyooza huko msituni, tukaja tukauchanganya na pumba za mchele ambazo tumezichoma. Na kwa nini tunatumia hizo pumba? Kwa sababu zina uwezo mkubwa sana wa kupitisha maji na kutunza unyevu unyevu. Kwa hiyo tukija hapa tunaweka kwenye hii mifuko ambayo tumeiandaa, alafu baadaye ndo tunaweka hizi mbegu ambazo tunakuwa tumeshazikusanya kutoka kwenye hiyo miti yetu ya asili huko kwenye matunda ambayo tunakula huko vijijini huko.
Okay. Sawa sawa. Sasa huwa inachukua muda gani ili zoezi kukamilika mpaka kupata miche ambayo ipo tayari kwa ajili ya upandaji?
Katika upande wa nasari kuna vipindi viwili tofauti. Kwanza kuna kipindi cha upandaji wa ile mbegu kutoka kwenye mbegu yenyewe mpaka kufikia hatua ya pili ambayo tunaita hatua ya kufanya grafting.
Na bila shaka kuna mengi sana ambayo umekuwa ukijifunza kuhusiana na uzalishaji wa zao la parachichi ambao unafanyika hapa wilayani Siha katika mkoa wa Kilimanjaro katika shamba la Africado. Mimi ni Abdi Mpehe, endelea kuwa nasi kupitia SWAI G TV kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Kuna mengi sana ambayo tutakujuza. Asante sana.
SWAI G TV, MC Swai G na jamii.